Nakuona BFF.
Ah, shoga yangu Aisha. Kwanza shoga yangu namshukuru Mungu kukutana na wewe. Niambie kwanza shoga yangu, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi tu, uko poa?
Mimi mzima kama unavyoniona.
Ah, shoga yangu, nina majanga.
Wewe tena?
Shoga yangu, si ni bora tungekutoa hilo jicho mimi na mme wangu. Ila shoga, kilichonikuta sina hamu. Alafu shoga, nikikwambia majanga menyewe yanatoka wapi? Ni kwenye familia yako shoga yangu Aisha. Eh? Udugu wangu. Yaani hapa nilipo sina hata hamu alichonifanyia mdogo wako.
Kipenzi. Mbona kama unataka kunipita hivi? Kulikoni?
Doxy, unajua una akili sana. Sema kuna muda unajitoa ufahamu. Kama kitu hujui kukifanya, usitaki kuwa mchafuzi wa mazingira ya watu wengine.
Una maana gani kusema hivyo labda?
Ulinifanya nijutie kuingia uwanjani kucheza na timu mbovu kama hii. Timu haina viungo, washambuliaji, hata mawinga. Hivi ulijisikiaje kuniita pale wakati unajua hauna maajabu yoyote?
Hivi unajua unanichekesha eh? Hivi unawezaje kucheza na timu ambayo kikosi kizima ni majeraha? Ulitaka shirikisho la mashindano linifungie ili nisijihusishe na mchezo tena?
Juzi juzi tu hapa mmezitenga ngumi na mume wako. Dada, nimekuja kuamua hapa, nimetoka jasho limenitoka hivi, nusu mnitoe jicho. Haya mwenzangu, ishi na majanga leo lipi?
Hivi kweli Wizo ni wa kunikaba mimi Aisha kama vile hanijui? Ninapita ile njia kwa kina mama Aisha kwenye kile kichochoro kama unavyojua. Sina shanga. Wizo huyu hapa. Wako hata wawili. Yeye na rafiki yake kibaka mwenzake. Kunikalisha chini kuniambia wewe da sister kaa chini, acha kuzingua. Nikamwambia wewe Wizo kama vile unijui jamani, mbona nifanyie hivi? Kaa chini, acha zako. Naomba huo mkoba kwanza. Nikamwambia Wizo kuna simu yangu. Hiyo simu ndo naitaka da sister. Nikasema jamani, mbona majanga haya? Ndugu yangu Wizo kunikaba yeye na rafiki yake. Wamechukua simu, wamechukua mkoba wangu, na ukiangalia shoga yangu ile simu yangu ni ya macho manne, alafu isitoshe sasa ina laini tano kipenzi. Yaani hapa niko tumbo joto. Sijui hata utanisaidiaje rafiki yangu. Yaani simu yangu inaniuma vibaya sana.
Yaani shoga yangu. Yaani umenikata, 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 umenikata. Nimekuja na umbea wote lakini wewe ila niko ndio wasiwasi. Si unanijua mimi mjomba wake serikali. Niachie mimi, yule yuko hapa. Kwa hiyo nitamshughulikia aso, lakini siamini shoga yangu. Wizo anaweza kufanya hivyo kweli?
Aisha, kwa rafiki yangu mimi huniamini wewe? Ninaweza nikafika kwako nikakwambia kitu ambacho ni cha kijinga afu nikaisingizia familia yako. Kiukweli sijapenda. Sijapenda kabisa. Na hisi wewe mwenyewe rafiki yangu unanijua udugu wako kwamba nimekaaje na nikoje. Nilivyochangamka na hisi unanielewa shoga yangu. Sasa ninakupa tu message send hii hapa uifikishe kwa Wizo. Mwambie ifikapo saa 12 nataka simu yangu iwe imesharudi. Kama unavyojua mama, mjini mawasiliano. Na ukiangalia ile simu ndio ina kila kitu, mpaka akaunti yangu imo kwenye ile simu. Alafu mtu ananipokonya, ananifanyia uhuni kama vile Wizo anijui. Anijui kuwa mimi ni dada yake.
Usijali. Mimi nilikuwa naelekea sokoni mama. Yaani nikitoka sokoni naanza na Wizo.
Sikia nikwambie Doxy. Mchezaji mwenye akili timamu anapoona amezidiwa na mashambulizi uwanjani, hujivunja ili atoke mchezoni na sio kutupia lawama mashabiki wa timu yake. Mimi ni mdogo kiumri, lakini nina mwendo wa chita na akili ya sungura. Sasa kuwa makini.
Naandika barua naituma kwa mheshimiwa, naandika barua.
Hilo limeisha udugu. Mimi na wewe ni ndugu, asije akajitoa fahamu.
Umesikia serikali?
Naelewa mama.
Kalichangamkie hilo mama, changamkia fursa kabla ya saa 12 simu yangu ipatikane. Na hisi mama unanijua vizuri nilivyochangamka shoga yako hapa.
Aha. Haya mwaya, mimi ngoja nikuache. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea kwa shangazi hapo.
Wewe tulia. Kama ulivyosema, jua lisizame maidia, simu unayo mkononi. Sawa BFF?
Okay, poa, nakuaminia udugu wangu. Naomba ufanye tu maelekezo kufika saa 12 niwe nimeshapata simu yangu.
Aya sawa mwaya.
Oh. Naandika barua naituma kwa mheshimiwa.
Mwalimu Kado, habari yako?
Nzuri tu bwana Katex.
Kuna issue nitaka tuongee, lakini kwa mazingira haya.
Ondoa shaka, unaweza ukaniambia tu, au ndo matani yako? Maana wewe nakujua vizuri.
Okay. Mwalimu Kado, acha kuchezea watoto wa watu.
Mbona unazidi kunichanganya? Hebu nenda kwenye point. Au ndo nataka kuanza kuelezea mambo mengi chungu nzima kama mlivyozoea watu wa history. Jamani, hivi mmeshashindwa kabisa kwa kama sisi wa mathematics eh? Sisi mambo yetu ni very simple, very simple. Yeah, always we find the value for x and y. After that we apply log base 10 both side, then we get the answer. Very simple. Lakini sio kama nyinyi watu wa history. Kazi ni kutudanganya tu, sisi binadamu alichange from Homo habilis to Homo sapiens. Homo sapiens wapi wewe ulikuwepo? Hebu nenda kwenye point.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu binti.
Asante.
Nikusaidie nini?
Samahani, Doksi nimemkuta?
Doksi hapana. Kwani una shida gani?
Jana tulipokuwa shuleni kuna manesi walikuja na wasichana wote tulikuwa tunapimwa. Kwenye vipimo iligundulika mimi na ujauzito. Na ujauzito wenyewe ni wa Doksi.
Unasema? Ehe. Kwa hiyo una ujauzito wa Doksi. Sasa wewe nikuulize swali. Haukujua kama ni mwanafunzi pako na ruhusu kubeba mimba? Au wazazi wako wakati wanakupeleka shule kwamba ukitoka shule dada wewe ukazurure mtaani utafute wa mabwana. Sikiliza nikwambie binti. Hakuna mzazi anayempeleka mtoto wake shuleni, sawa, alafu akategemea atavuna ujinga. Hiyo elimu wanaotaka wewe uipate ni kwa faida yako wewe na watoto wako. Sawa? Japo mnasema siku hizi kamsemo kwamba eti kufeli shule sio kufeli maisha. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukafeli shule na maisha ukafeli pia.
Hivi ni kitu gani hujanielewa hapo? Nimesema hivi, acha kuchezea watoto wa watu. Wameletwa pale shule uwafundishe, sio kuwachezea.
Unajua nakuheshimu sana. Hivi unalijua hilo? Kama unalijua hilo, kwa nini ongea yako inaashia ni kama unataka kujua upande wangu wa pili ukoje? Sasa sikia, mimi siwezi kuongea na watu wenye shobo kama wewe, na kama umetumwa mwambie umefeli.
Nikwambie tu, ukiendelea na tabia kama hii nitakupeleka paka kwa mkuu. Na hii tabia itakufanya uishie jela. Na utaishia jela miaka 30 bila dhamana.
Mkuu wa shule wapi wewe? Mimi mwenyewe nilikuwa mkuu vile vile. Ebo hivi kumbe ujue Mimi baba nimesoma, eh? I have a lot experience. Unafeli wapi wewe? Ah, we'll meet again.
Madawa kulevya imekuwa chanzo ya kuharibu nguvu kazi ya taifa letu. Oh, vijana nalibikiwa wakitumia haya, wanavuta bangi, wanafanya mabaya.
Najua kabisa mama yako alikuwa anajinyima, anaacha kununua vijola vizuri, anashindwa kununua nyama, akala akajenga afya yake, ila alijibana ili wewe usome. Inakuwaje wewe unajiachia kiasi hicho mpaka unabeba mimba, eh? Nakuuliza, nijibu. Cha kukwambia tu, Doxy namfahamu, halafu ni mdogo wangu mimi namjua. Sawa? Sasa usije ukajidanganya au kalalo kaota atakubali kuwa baba kwa wakati huu. Yaani hilo futa tena usahau.
Najisi mwenye mkosi mke wangu na baba.
Sema dadangu, naomba nisaidie, mamangu ni mkali.
We binti, tena usijilize kinafiki, sawa? Wakati unabinuka kule sikuwepo, au wakati mnatafutana mtiane mimba hamkuniita. Sasa taratibu. Kwa nini ukaweka miguu juu ya kenchi, sijui juu ya mti, maana sikuwepo, si kwenye pagale ukatiwa mimba? Si ungejistiri? Ungejitunza. Eh?
Nakuomba tafadhali.
Oh. Najisi mwenye mkosi, mke wangu namba moja alinikimbia akaniacha mimi nalia, nikamtafuta mwingine nikaishi naye vile vile, ameniacha ndani.